Bara la Afrika limekosa kutimiza malengo yake ya mwaka 2025 ya kumaliza njaa na kupunguza umaskini kwa nusu kupitia kilimo kulingana na mkataba wa Malabo. Haya yameibuka huku changamoto kubwa ikitajwa kuwa hasara baada ya mavuno. Kulingana na mpango wa Umoja wa Afrika wa kuzuia hasara ya chakula baada ya mavuno, asilimia 40 ya chakula kinachozalishwa barani Afrika hupotea kabla ya kuwafikia wanunuzi na kuigharimu Afrika mabilioni kila mwaka, huku ikidhoofisha juhudi za kuboresha lishe bora kwa wananchi na kupunguza umaskini. Kenya pekee hasara hizo hufikia shilingi bilioni 72 kila mwaka.
It was important to come up with an accountability mechanism to show us whatever we agreed in 2003, whatever was now reaffirmed in 2014, it is on track. And that is how the biannual reviews were born, to see us we are really on track on the CAADP process, on the hunger. You remember,
Post-harvest losses, for instance, is one of the barriers to improving food security. When you're talking about improving food security, that food has to be safe, has to be nutritious, has to be affordable, has to be accessible. So I think it's time we think through how can we actually improve post-harvest losses, reduce, sorry, post-harvest losses. How can we improve our storage, our packaging, our transport, and even just at the farm level, there's need to have refrigeration services, especially for these perishable products.